Basi kumbe leo nitakuletea mchezo kati ya Mbao FC na timu ya Njombe Mji, zote zikistruggle kupanda daraja, na leo lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo timu zilianza kwa kukamiana, ambapo Mbao waliuchagua uwanja wa Amani wa mjini Makambako kama uwanja wa nyumbani.
Kwa sababu Mafinga kuna Mbao.
Basi Njombe Mji na Mbao wakacheza kwa kukamiana, kupigana mateke, wakati mwingine na mabuti na kadhalika, lakini mpaka kipindi cha kwanza kinaisha walitoka through, na kipindi cha pili kilianza pia kwa nguvu kubwa, ambako tulishuhudia vijana wakilisakata kabumbu ili kuweza kupata ushindi ili waweze kwenda katika kufuzu kuingia katika ligi kuu.
Huyu arudi tena. Kufanyaje? Kuja na simple kama hivyo. Yeah. Lakini kwani Njombe hakuna baridi? Njombe hakuna baridi? Kama huku tu Makambako, Njombe kote kunafanana. Ameipokea vizuri, ameipokea vizuri.
Basi lakini kama kawaida mchezo ulikuwa wa nguvu kali, na hata kipindi cha pili pia ulionekana kutoka draw.
Kaituliza vizuri kidogo. Uwanja.
Basi nitaleteni
Atapiga
kilichojiri uwanjani hapo, hasa sehemu ya tatu ya huu mchezo ambako ni penalty, ambako tutaona itakachotokea, ambao walifanikiwa kupiga penalty wakati ambapo katika zile penalty tano walipata penalty nne, na penalty za kwanza za timu ya Njombe Mji, ya kwanza ilidakwa na kipa, ya pili ikatoka nje.
Ruko.
Basi wakakata tamaa na wakakubali kuwakabidhi ushindi hawa wageni kutoka mikoa ya kati, timu ya Mbao FC. Basi kumbe huu ni mchezo wa kwanza, sehemu ya kwanza, na basi tutaona sehemu ya pili ya huu mchezo kidogo tu kabla tujaingia katika penalty, ili wote muweze kushuhudia kilichojiri hasa wakati wa matuta.
We
Basi kipindi cha pili kilikuwa kimejaa shutuma mbalimbali za marefa, za wachezaji, za washangiliaji,
Pia nani? Magoli ya viti maalum.
nayonda
lakini bila shaka ni hali ya kawaida katika
Watu
yani akaona hapa wetu anamlinda kitambi amesajiliwa kweli timu kubwa.
mpira. Lakini cha zaidi ni pale ambapo wachezaji walianza kurushiana maneno na kuangushana, na basi ikabidi refa
Sala mtungumi ba.
aingilie kati kusuluhisha mchezo kwa dakika kadhaa, akijaribu kusuluhisha ili tatizo ambalo lilitokea, ambako wachezaji zaidi ya
Mpira vipi?
Mbao bwana walishinda daraja.
watatu walianguka chini wakiwa wanagombana, na basi refa aliweza kuwapa kadi ya njano wachezaji watatu kati yao, na mchezo ukaendelea vizuri mpaka kipindi cha mwisho.
Kuna siku moja walipoteza muda hivi hivi na Simba wakapigwa mwisho. Walishinda bao mbili sisi wakawa wanapoteza muda, Simba kapiga la kwanza la pili, mara kidogo la tatu. Mpira umeisha. Na refa naye alikuwa muuni, alipiga dakika 96. Mbao anacheza kitoto sana. Mbele.
Hapana, jana anacheza mchezo gani pale? Siku moja alimlapa tu akamwambia wa Mbao. Sasa alipolapa tu kidogo amelala chini, wakaenda wote wana makofi. Kama anapewa kadi wapewe wote wawili. Ah, mchezo umeolewa.
Palipoandikwa uwanja wa Amani. Wote wawili.
Makadi wote wapewe wote wawili.
Watoke mmoja na
Wewe mwache, atakuwa kupigwa dole. Kama bado dakika ngapi?
Si wewe umeingia kwenye group? Ingia kwenye nani?
Sasa najaribu kuitafuta kwa tafuta.
Ah, Mungu sasa mimi simu
Kipa unajua ameleta ujanja yaani anatoka anakimbia amepiga mpira hii afu anadondoka.
Ngoja.
Huyo kipa ni mjanja. Sasa yule jamaa yule labda yule jamaa kidogo angelalamika yule jamaa
Kashafanya sasa.
Ni mzuri, yani kuna mambo mengi
Turekodie penalti.
Yaani haya magoli matatu wamepiga haraka haraka yani. Ya 13, ya 14, ya 19.
Kama kuna corona jamani.
Wameruhusu wakati nani? Itakuwa za zamani hizo.
Ni manyama.
Wewe mlenge kipa, achana na
Mlenge kipa.
Kipa nishaona ana mbwembwe tu, ana kitu ile. Ehe. Ah. Dogo. Butua kwa kipa. Mpe nyekundu refu bwana.
Ona goli Victor. Kwani niko karibu zaidi.
Amewacha. Ha, nini sasa? Ah, oh, kipa ni muongo.
Kipa muongo. Wewe kipa ule mimi ningempa leo.
Nataka penalti, unajua wao labda kucheza penalti wanaweza.
Mwaga maji bana.
Ah, mmoja tu watoto.
Huyo anakaa.
Kwa sare ya mchezo wenyewe hapo wenyewe kupata sare.
Na wazao walikuwa wanatumia
Ya.
Walipopanda wakatumia
Njombe kuna uwanja.
Dada anakimbia huyo.
Anakimbia anashangaa. Anasema nani anakimbia?
Kucheza kwa timu point moja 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 moja.
Victor muda anakimbia.
Lakini Njombe wanajitambua, wanajua leo.
Ona goli.
Naba! Ndani hapa aje kupiga.
Kipa si ujifanya unalala na hiyo.
Kibaba kile
Jamaa changa.
Kibaba chenzake.
Kibaba chenzake.
Wote watu wa Mwanza wote.
Nani? Kibo anaingia. Amecheza mechi moja akasema kupiga. Watu wote kwa.
Mafinga kwa sababu
Andika mbao
Sababu Mafinga kuna mbao.
Kuna mbao.
Eh.
Misitu ya Saudi
hapa ndio unakuta umeumia. Eh. Huyu arudi tena.
Kufanyaje? Ah, kuja na simple kama hivyo. Yeah. Lakini kwani Njombe hakuna baridi? Njombe hakuna baridi? Sisi kama huku tu Makambako, Njombe kote kunafanana.
Unajua mwalimu nje anasema
Ameipokea vizuri, ameipokea vizuri. Kaituliza vizuri kidogo.
Mmoja kwa
Uwanja atapiga fa.
Sio kipa yetu si mnene.
Ruku.
Kuingia baadaye.
Kutoka hapa. Kutoka hapa ndo wanaenda kucheza.
Lile mguu wake wadhibitini hapo hapo.
Wakitoka hapa kucheza na zile timu kubwa.
Sawa.
Ndio.
Aiboli. Hebu tusaidie. Eh, yani pale ndo
Ah, jamaa ameingiaje?
kisikia utawala watu wamekufa. Wamekufa goli moja ndo kama huyo huyo. Msumbufu kichizi.
Kama vitu hapa.
Eh, kakunja. Tena jamani.
Kutoa hivi machela ndani na kutoa nje mpaka
Mmoja kwa
wewe. Mtu ambaye
Ya, aina kwa ni kwao.
Jamaa wameanza kupata akili.
Ah.
Refa.
Nani?
Ya, Kagere naye na Yonda.
Magoli ya viti maalum.
Watu
Alipoguswa tu. Kagere akaona hapa sidundii nje.
Kamba hiyo hapo.
Magoli ya viti maalum.
Nidundie.
Kile mtoto midevu kibao.
Ndio hivyo. Kitu.
Apigwa na ile yani unajua.
Walipaswa kucheza basketball.
Ya, huyo midfielder huyo.
Piga mbele.
Kapewa. Mchukua amekuja kiboya huyo. Sawa. Amempiga mtu pasi ya chupi. Huyo anapojiingiza anajichomeka.
Refa mpe kadi, mpe kadi. Hawa wasukuma waongei.
Piga usoni. Lenge la uso.
Vitu atapata kati ya njano.
Mbabue tu usoni.
Sasa anapiga mpira anampa la uso.
Juu msipige bwana, haya marefu haya.
Wanaicheza pamoja.
Left. Sasa pale angempata. Kwa huko wenyewe mbali sana.
Marefu haya majamaa.
Katoni.
Ah, butua mbele bwana. Wewe mbwembwe acha bwana.
Wameshikana wote.
Hizi dakika za mwisho bwana. Tunataka tuone penalti.
Bado dakika ngapi hivi?
Ah, amalize tu.
At least
Ndo anaandika dakika pale tumuone.
za kuongeza.
Dakika mbili. Mbona nataka kuongeza 26 jamani?
Piga 26 hizo.
Hamna, anatoka jezi namba 26 anaingia namba 2.
Anatoka mchezaji. Dakika 2 za nyongeza.
Penalti itashuka bogi ama mechi itaahirishwa?
Aongeza dakika 2.
Penalti haziahirishwi.
Timu yangu na Mungu ishashinda kwa hiyo.
Huyo mpe defeat huyo.
Namungo umeingiaje?
Ima. Yanga mkichapa sana mnahama timu.
Unaenda kabisa la kidole kimoja.
Kwa nini?
Hivi. Unaenda hivi. Naibia na mkono vile huko.
Ah, na pale nilikuwa na wageni.
Bagani.
Niambie baba. Uko?
Sawa.
Tunaongea leo vizuri tu.
Mimi nakabwa kisembe. Ndio.
Haina tatizo wewe. Ni nani baada ya nani? Ya
Diki. Yule pale hajakabwa.
hamna, leo niliona aibu hapo kulikuwa na watu. Ngoja nitakupigia sasa hivi, niko uwanjani hapa naangalia mechi ya Njombe Mji na Mbao.
Afu hii mvua inaweza kanyesha usiku hapa. Yes. Kuna dalili zote.
Piga mvua.
Fanya mazoezi utapata baridi, luka luka kidogo kidogo, ichangamsha.
Babu wa Njombe watakuwa wamezuia.
Sawa.
Bwana wenyewe ole yenu tufungwe.
Ukiachia nani, ukiachia bila kujikinga.
Sahihi.
Wewe bwana piga mbele.
Kwa sababu neva zako ending zote zinaishia kwenye hizi pumps za miguu na mikono. Kwa hiyo ni muhimu kwa kuzitunza. Hawa jamaa wafungani, mimi nataka nifunge, nataka nipate, nataka nichukue goli moja kali, lakini hawataki kufunga.
Kila siku wachezaji wanaomba sio viatu. Sasa mimi leo hawataki kufunga. Jamaa ni hatari.
Kuna goli moja nilirekodi ilikuwa la nini, ilikuwa la nini hapa dakika sekunde 22 walichapa goli na nini Njombe Mji nilirekodi. Na kipindi cha tatu na cha mwisho ilikuwa ni penalty ambako ilibidi lazima mshindi apatikane, na ndipo pale ambapo walianza timu ya Mbao kumshambulia goalkeeper wa timu ya Njombe Mji, na ilikuwa kama ifuatavyo: aliweka majalo na ikaingia ndani, na goalkeeper wa Njombe Mji alikubali kupokea kipigo cha kwanza, na basi ikawa ni zamu ya goalkeeper wa Mbao kupokea
Unalo? Nalo liko kwenye YouTube yangu. Golikipa si uchawi sijui nini.
mishuti. Hapa anajiandaa kwa ajili ya kupokea mishuti.
Hivi anamtoa kisaikolojia. Hiyo ni mbinu asikutoe kisaikolojia, wewe tulia tu. Tena wewe pia kwenye teke
Oh, vipi? Uko hapa?
Za jioni.
Nimekuja kushuhudia pia game.
Okay. Sawa sawa.
Mambo yanaendaje?
Safi.
Afadhali.
Haya, safi.
Okay.
Pale kuna alama ya chaki pale.
Golikipa mapepe huyu.
Wanafanya chizi chizi tu.
Basi kumbe na huyu kipa wa Mbao FC aliweza kuzuia ile penalti ilicheza na yule mchezaji wa Njombe Mji, na basi akakata tamaa kijana, akarudi kwenda kukaa kujitenga peke yake,
Alikuwa anapenda kweli nani?
Wala hakuna shida,
akiona ni mkosaji kuliko wachezaji wote wengine.
Hakuna shida. Hapo tayari ni shida hiyo.
Watakosa nao.
Ah, Wewe.
Wanakosa. Kali.
Mbona na wale wana miu na wao wanapiga juu.
Kali.
Au usiwaze mzee.
Mwanangu,
Piga dua mwanangu, piga dua, piga dua.
Dawa ya mimi ni kali, nao wanakosa.
Cheki hala uhisali yani. Hala uhisali.
Hafungi. Hivi watakosa mmoja mpaka wataka kumaliza. Watakosa mmoja. Mimi wewe supu.
Na shuti la pili likaja kupigwa tena na huyu mtu wa Mbao FC ambalo lenyewe pia liliingia golini kwa mchezaji golikipa wa timu ya Mbao na kuwakatisha matumaini watu wengi walikuwa wanashuhudia.
Jamani, wakwetu vipi? Mbona simuelewi?
Kumbuka Makambako ni ndani ya mkoa wa Njombe, kwa hiyo walikuwa na mashabiki wengi waliojaa katika uwanja wa Amani hapa Makambako.
Yule ana minyama, hawezi kulala.
Huyu vipi huyu naye kocha? Na wewe wapi?
Piga hapo hapo.
Hatimaye Makambako pia walipata nafasi ya kupeleka mashambulio yao ya pili kwa golikipa wa Mbao.
Piga mashine mwanangu.
Tazama kilichotokea, huyu mchezaji alirudi nyuma hatua nyingi
Sasa jamaa nini?
Nini sasa?
Ameachia hapa anapiga makelele yani nini sasa?
Watazamaji na wachezaji wa Njombe Mji bado wakawa na matumaini ya kuweza kutoka draw pia katika hizi penalti au kushinda kabisa. Basi akaja kuwazimishia hii moto nusu huyu jamaa mpigaji wa Mbao ambaye aliuandaa mpira wake akarudi hatua chache nyuma na akajaa majaliwa kimzembe kwa yule kipa wa Njombe Mji. Basi wakawa wameshapata goli 3-1. Na basi matumaini yao ilikuwa ni kwamba aidha
Sasa we nini we unapeleka wapi mpira?
wapate magoli yote wa Njombe Mji
Anapika kule. Sasa wewe hapa tu jirani.
Anampoteza kinani?
Basi alikuja mchezaji wa Njombe naye kujaribu bahati yake, lakini kuna kitu kilikuwa kinaonekana hapa nyuma.
Tembea nje.
Golikipa wa Mbao alikuwa golikipa wa Njombe Mji alikuwa nyuma ya goli, ikabidi afukuzwe na refari na akaruhusu majalo yaendelee, na huyu kijana alirudi nyuma kwa ustadi mkubwa, watu wakafikiri alicheza kitu kikubwa, lakini akapaisha mpira juu na akapoteza matumaini yote ya timu ya Njombe Mji. Basi na sasa tunajaribu tuone kama Mungu atasaidia tu hii goli ya mwisho ambayo inabidi Mbao wafaidi ndio
Nakopi nakupa kidaka njoo.
lakini
Nakupa kofi kidaka. Tuangalie. Bahati mbaya imetokea.
Bahati mbaya.
Ndio mchezo ulivyo. Wewe Mbao FC tushapita, sisi tushamaliza habari, sisi tushakata umeme. Si ndio Mbao wenyewe.
Ndio, lakini wamecheza vizuri mpaka mwisho.
Lete misumeno, sisi tunalanda tu. Si ndio Mbao wenyewe. Sisi ndio Mbao.
Unahitaji?
Na huyu mchezaji alirudi nyuma na akamaliza matumaini yote ya timu ya Njombe Mji.
Kipa